Wengi tunapita kwenye changamoto kwa sababu kuna watu ambao wanapita kwenye changamoto mahali, anakupelekea changamoto zake, alafu anatafuta amani kupitia wewe kwa kupoteza amani yako. Tuko hapa, maumivu ni mengi sana, mateso ni mengi sana. Kuna watu uliwabeba mahali, leo ndo wanakusigina, wale ndio wanaokusema vibaya mahali fulani, lakini hawasemi mema. Umekaa nao kuanzia darasa la kwanza, kamaliza chuo kikuu, na wengine tukawafanyia send off kabisa, wengine tukawatengenezea na harusi, tukawahimiza hata kula wakati mwingine, wakati mwingine hatukufunga milango kwa ajili yao. Wako wapi wale watu? Ndugu za marehemu, tuko hapa tunasubiri watu wafe. Kuna watu unajua wamekaa kwenye maisha kama mafisi, unasubiri mzoga mtu afe uanze kupambana na mali yake. Sasa tumeishi maisha fulani ambayo ya hofu sana, kama wale mitume waenda wakajifungia mahali, wanasema wanaogopa nani? Wayahudi. Kwa nini wanaogopa Wayahudi? Kwa sababu wanadhani Yesu alikufa kwa sababu ya Wayahudi, lakini liliandikwa mwana wa damu atasulubiwa afe, lakini kwa kufa kwake ndipo sisi tunauona uzima wa milele. Ingawa Yesu aliandikiwa kufa, lakini wakati anakufa Yesu kuna maneno msalabani, tunasema maneno saba yale. Kuna maneno alisema, moja wapo akasema imekwisha. Imekwisha nini? Hofu, mashaka, changamoto. Ita majina yote unayoweza kuita. Kwako ni changamoto, lakini sio changamoto kwa Mungu. Kwako ni mapito, lakini sio mapito kwa nani? Kwa Mungu aliye hai. Kwako unaona umeshindwa, lakini Bwana hajakushindwa wewe. Kuna mahali anakupeleka kwa jina la Yesu. Ona furaha hata katikati ya huzuni. Tafuta upako wa neema ya Bwana, upako wa amani, upako wa imani ya Mungu. Yesu alipokuwa anawaingia mitume kwa namna ile aliyoingia kwenye ile nyumba waliokuwemo, maandiko anasema akasema, amani iwe kwenu. Nami nakutangazia amani katika jina la Yesu asubuhi ya leo. Umejenga nyumba nzuri lakini huna amani. Nyumbani unarudi saa 9 usiku, unaondoka saa 10 kasoro kwenda tena kazini. Wale tunaowekewaga vyakula vya kupoa tuko hapa eh? Alafu wamekuwekea na kakiti kako pale, wanasema kiti cha baba. Sijajua kila nyumba huwa na kakiti ka baba pale. Unarudi saa 8 chakula kimepoa, miambo wametandika chakula cha moto, alafu wamekuwekea kilichopoa, nyama ngumu, hela ulitoa mwenyewe asubuhi. Mungu atusaidie sana kwenye nyumba zetu hizi. Umenunua li TV nchi 50 na ngapi? Uangalie timu ile unaoipenda, si ndio hivyo? Ukikuta pale miamba wanaangalia tamthilia. Wana tamthilia zao series. Ukiweka mahubiri wanafuta. Remote wanapoteza au wanakata kale kakitufe kamoja kakubonyezea ili channel zako zisipatikane. Kama upo hapa punga mkono namna hii asubuhi kwa Bwana. Haleluya. Unajua ukishafika 40 hapa kuna watu wanajitafuta sana. Ukienda kwa daktari ndio anayekuzuia pombe. Kanisani huko tukisema pombe anasema achana na mimi wewe. Lakini Mungu anatupunguzia ili tuweze kuishi salama na hatimaye tufike mbinguni.